Huu ni ushauri mkubwa sana ambao mtu yeyote anauhitaji. Kama unahitaji mabadiliko kwa mwaka 2025, kuna vitu ambavyo lazima uconcentrate, my friend. Usishangae mtu analipwa 700,000 kufanya mentorship, kumwelekeza kitu maarifa fulani, kumwelekeza mtu maarifa ndani ya masaa 2. Usishangae kwa sababu wewe unaweza ukaposti hicho kitu, ukaweka hilo tangazo na usipate huyo mtu. Kuna kitu ambacho watu wanakosa, hajafanya uganga wala uchawi, my friend. Kuna kitu kinaitwa thamani. Watu wengi wanakosea, wako very busy na kutafuta pesa. Yaani pesa ni kipaumbele kiasi kwamba hautaipata hiyo pesa. Ngoja nikwambie, money is spiritual. Kama money ni jambo la kiroho, maana yake lazima uliandalie mazingira. Remember, ngoja nikwambie, kwa mfano, mtu mwenye roho ya uzinzi ni mtu ambaye aliandaa mazingira. Yaani alianza na tabia ya uzinzi, aka attract roho ya uzinzi. Kama pesa ni roho, maana yake kuna vitu ukivifanya pesa inakuja kwako automatic. Watu wengi hawajui hiki kitu. Nataka nikwambie, njia pekee ya kuvuta pesa kwako zije ni kutengeneza thamani yako. Ni kweli kabisa mnauza sabuni wote, lakini kuna thamani ipi ambayo watu wataipata wakija kwako tofauti na huyu? How valued are you? Unapaswa kujivalue wewe muuzaji. Umenielewa mpaka hapo? The more you become more valuable, the more people wataona value ndani yako. Very easy. Kwa mfano unauza sabuni wote, manake wewe unapaswa kufanya zaidi ya kuuza sabuni. Pengine unakuwa na special ebook unawapa watu bure, au akija mtu unamwelekeza aina ya materials na nini na kila kitu. Unaanza kumpa pengine mafaida, Kwamba labda hii sabuni inafaa zaidi katika kufulia nguo za cotton kwa sababu imetengenezewa hiki na hiki na hiki. Lazima uende more, create value apart from ile product ulionayo, kuwe na value. Yaani mtu akikuona wewe anasema kuna kitu nitakipata. Huyu ofisini kwake nikienda kuna kitu nitakipata zaidi ya sabuni. Kuna thamani ipi ambayo mtu anaipata kwako? Tumeelewana mpaka hapo? I'm telling you, kwa mfano, mimi nisingepata wanafunzi kwenye forex as long as kama nisingekuwa navujisha na wapa maarifa ambayo wanaona kabisa siwezi kuyapata kwingine. Au watu ningekuwa mimi najikuta superstar wakinifuata inbox na wajibu kama vile ni takataka. The more you create value, the more unapata watu wanaona thamani. Kwa hiyo hata nikimwambia njoo 500,000, anakuja nimfundishe. Lakini pia lazima uonyeshe kwamba una kitu ambacho wengine hawana. Usikae hapo hapo ulipo. Unajua kuna watu mnapenda kukopi. Yaani mnapenda kukopi kiasi kwamba kama ambavyo mwingine yuko ndivyo na wewe ulivyo. Be very careful. Huwezi ukamshinda mtu unayemkopi hata siku moja. You cannot be more than the person you're copying. It is very impossible. Yaani haiwezekani. Yaani wewe kama Harmonize anamuiga Diamond, usitegemee Harmonize kuwa juu ya Diamond. Ndio maana baada ya Harmonize kubadilika fulani, ndipo mkaanza kuona matokeo ya kwamba at least kidogo Harmonize anataka why? Because alichange. Kama angeendelea vile vile kuiga, angeendelea kuwa tu chini hapo chini. Nataka nikwambie hivi, unamuiga Vunja Bei? My friend, huwezi ukawa zaidi ya Vunja Bei because thamani yako always itakuwa chini. Why? Because that guy ana kitu tunaita mechanism behind hicho kitu alichonacho. Mechanism behind. We huna, we usimuona tu kinaelea. Hujajua kiliumbwa vipi. Huwezi ukamshinda huyo mtu. Very simple. Nataka niwashauri watu wa Mungu, hiki kitu unatakiwa kuwa nacho serious. Huwezi ukalipwa. Utashangaa huyu mtu analipwa. Hebu fuatilia, fuatilia, fuatilia. Nakumbuka kuna jamaa mmoja anaitwa Kevin Kibenje alikuwa anatoa ushuhuda wa Anton Luvanda. Anton Luvanda alikaribishwa kwenye moja ya hizi meetings, hizi seminars, na yeye kwa sababu huyu Kevin alikuwa kwenye kamati, nadhani si kamati ipi. Sasa wakati jamaa anapokea ule mkataba ana sign ile pesa na nini, akawa ameona pesa kubwa sana. Alafu jamaa alipaswa kuongea nusu saa, dakika 15. Dakika 15. Kulikuwa na speakers wengi. Dakika 15. Nataka nikwambie hivi, alilipwa ile pesa ndani ya muda mfupi kwa sababu alikuwa na thamani. Na very easy, njia rahisi ya kuonyesha thamani ni kile unachokizungumza pia, especially kama wewe ni speaker.
Kama wewe ni trainer unafundisha watu, what do you speak? Una maarifa yapi? Thamani yako imekaa kwenye maarifa. Huwezi ukawa mtu ambaye hutafuti maarifa, uko busy unatafuta hela. Unaposti matangazo tu na darasa na darasa na darasa na darasa. Wanakuja kusoma nini wakati hawajaona value yako? Hawajaona thamani yako. Huna maarifa ndani yako. So usije ukashangaa ukaona kama watu fulani bwana wanaibia tu watu. Sio wanaibia my friend. Hao watu hawajalazimishwa. Hao watu hawajapigwa viboko ili wakatoe ile hela. Yeye mwenyewe ametuma ile hela. So usishangae Frado analipiza watu. Those guys are paying. Why? Because kuna kitu wanakitafuta, wanajua kuna thamani fulani. 2025 hakikisha unawekeza kwenye thamani. Uwe na thamani. Yaani wewe uwe na thamani au unachokifanya kiwe na thamani kuliko kawaida. Usiwe very busy nauza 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 nauza. Kwanza watu wanachukia matangazo ya kuuza. Show them your value. Show them your value. Siwe very busy. Hela huwa haivutwi. Ngoja nikwambie, hela huwa hailazimishwi. Na hela haitafutwi. Hela inakuja yenyewe. Unachokitafuta wewe. Unachokitafuta wewe ni kitu sio sahihi. Pesa haitafutwi. Yaani ngoja nikwambie hivi, huwezi ukatafuta pepo la uzinzi wakati sio mzinzi. Yaani unaliita njoo, njoo. Haliwezi likaja. Halioni mlango wa kuingia hata kama unaliita, haliuoni. Umekaa chumbani kwako unaita pepo njoo basi. Ni sawa sana mtu unataka kujazwa, unahitaji vitu vya kiroho afu hauko rohoni. Labda uwe upande wa pili. Ninachosema ni nini? Pesa haitafutwi ndugu yangu. Pesa inakuja yenyewe. Tengeneza mazingira ya pesa kuja yenyewe. Yes, I'm telling you my people.